Ukija kuwa mahali mazambo umetoka pako umejulikana, jua basi hapo ndo utajulikana zaidi. Lakini si mahali ambapo umejulikana alafu wewe unajiingiza mahali kwingine hata ni kaya, hasa kaya na sasa usikiki. Sasa ni ujinga tu. Huo ni ujinga. Sasa inamaanisha Dogo Rich alichofanya hakifurahishi ile mbaya sana. Hata mimi ingekuwa ni mimi, ni pesa yangu nimefanywa hivyo. Hata mimi niko na haki wa kuongea, hata kumshtaki naweza mshtaki ama niregeshe zile pesa zangu ambazo nilimsaidia mpaka amefikia pale.
Emmy Dee aitishe pesa kama ngapi pengine kutoka kwa Kaya?
Wajua vile ambavyo alisema hivyo lazima itishe pesa, na ni pesa nyingi sana, kwa sababu mbali na kuwa na kumulea, hata ingekuwa ni wewe ume wa mwanamke amekuwa mkubwa, lazima ukifika pale mzazi anaweza kupiga kama ni laki ama laki mbili, kwa sababu yeye alimlea kuanzia chini akamsomesha nini. Sasa yule kuitisha pesa kule lazima uitishe pesa nyingi sana, watoe pesa nyingi, kwa sababu sasa ni faida kubwa kwao wanapata, lakini kwake sasa analia hapati chochote na alimlea. Hiyo ni uchungu kweli ambao hata mimi na mimi inaniuma, kwa sababu ingekuwa sasa yeye ndo anapata nini, sasa ndo anakula anavuna, lakini sasa yeye anavuna kwengine, yeye anawatilia pesa watu wengine. Na sisi wasanii maza hata sijui tusemeje, kwa sababu wasanii huwa mtu wa mazambo amekutoa chini mpaka umefika juu, ni lazima mwanze muangalie sana, sababu ingekuwa sasa yule sasa unge nani ungetoka, lakini mtu amekutoa bado ni mtoto mdogo. Sasa umefika mkubwa, hatuna mwacha kwa sababu hata umekuwa star. Star gani? Sasa angalia sasa ameenda chini kabisa. Sasa ndio ujue si ujinga wetu wa usanii. Sijui ni hapa Mombasa ndio hapo tuna ujinga kama huo. Yaani msanii yani yeye akijiona ameanza kujulikana, ameanza kula vipesa, visenti sijui avifika hata pesa ngapi tayari, yani anajifanya tayari anajitayari yeye amefika, anachana yule mtu ambaye alimsaidia, anaenda jiingiza mahali ambapo anakula pesa lakini hata mziki hausikiki. Ama nakwambia hivyo, ulisikia mziki wowote ambao ametoa Dogo Rich ambao umehiti mpaka watu wa mazao wamekubali? Mimi hata siku hizi hata nikisikiza nyimbo zake, hata nisikiza zile za zamani zake ilikuwa zinapiga.
Yeah.
Lakini sasa hakuna chochote ambacho kinaendelea. Sasa sijui kama ndo alizidi uoga ama simuelewi kama ni kitu gani ambacho alifanya, kwa sababu ukija kwa mahali mazambo umetoka pako umejulikana, jua basi hapo ndo utajulikana zaidi. Lakini si mahali ambapo umejulikana alafu wewe unajiingiza mahali kwingine hata ni kaya, hasa kaya na sasa usikiki. Na yule na yule mtu alitumia fedha zake kutoka chini. Sasa itabidi kaya imlipe. Na imlipe pesa nyingi.
Sure.
Ila atasema yeye alipwe kwa sababu alimlea, na sasa mpaka sasa yeye wao ndo anakula pesa, si yeye sana anakula pesa. Sasa hasara kwa nani? Siko kwake. Ni kweli inamuuma.
Acha sawa, tutasikia maoni yake, tutasikia anasemaje, lakini kama unaweza kumwambia ujumbe wa mwisho Dogo Rich pamoja na Emmy Dee, fresh tu.
Hata mimi na mimi inaniuma. Mimi ujumbe ambao nataka kumpatia Dogo Rich, ye angerudi kwa nano producer wake. Akarudi kule akaendelea na kazi. Kile atachovuna wanakula wote. Ushaona? Kwa sababu ukimwangalia nani director wake, producer wake ni kama yani yeye alikuwa ana maoni mazuri ambayo alikuwa anajua baadaye atapata, kuna kitu ambacho atapata, lakini sasa alimvunja moyo. Hata ingekuwa kama ni kama alikuwa kumbe alikuwa na maoni anataka mnunulie gari. Sasa ukiangalia Dogo Rich ana gari yuko wapi? Ulimwona gari? Huko kaya alienda gari alipata wapi gari? Hajapata hata gari. Lakini usijua kumbe yule alikuwa ana kitu ambacho amemfanyia kikubwa ambacho atakuja kwa msanii mwingine bora zaidi. Ukiangalia Dogo Rich kweli ni mtu ambaye mazee akitoa kitu kweli, ni mtu yani msanii ana uwezo wa kufanya kitu kikubwa sana mpaka akaja kwa mtu mwingine tofauti. Lakini sasa ile vitu ambavyo alivyofanya, ukweli wa mambo sidhani kama huko kweli kaya atapata gari ama atapata nini. Lakini yule jamaa alikuwa anamtengeneza, anajua baadaye atakuja faida yake ya nini.